Greeting better before and that greeting is peace be upon you.
Ilianza na wanafunzi 10 mpaka sasa hivi tuna wanafunzi 300.
Na sisi ni wanafunzi wa Almadrasatul Qurani Alkarim.
Sisi tumejipanga, yani mwalimu tunampa sadaka yake ya mwaka, yani kila mwaka yeye anachukua 12,000 kwa kila kwa mzazi.
Kwa majina mimi naitwa Bakari Kasim Kaobe. Ni manager Maisara Mafia Beach Lodge. Ipo kijiji cha Kilindoni, kata ya Kilindoni, wilaya ya Mafia na inapatikana katika kitongoji cha Msufini. Mpaka sasa hivi Maisara tuna room 13 ambazo ziko available kwa maana zinaweza zikalaza wageni. Kwa mwezi siwezi kusema kwamba tunaweza tukalaza wageni wangapi kwa sababu inategemea na wageni wanavyo booking, kwa maana labda wengine wanabook kukaa wiki mbili, wengine wanabook kukaa mwezi mmoja, lakini tuna uwezo wa ku accommodate kwa maana ya kulaza wageni 30 kwa wakati mmoja. Maisara Mafia Beach Lodge tunajishughulisha na shughuli za ulazaji wageni wa ndani ya Mafia na nje ya Mafia, na tunatoa huduma za vinywaji, vyakula na masuala mazima ya kufanya utalii wa ndani ya Mafia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa YouTube channel yetu ya News Update. Leo ni tarehe 8 mwezi wa kwanza 2025 na hizi ni habari za kutoka kisiwa cha Jibondo. Hapa tupo Jibondo. Jibondo ni kisiwa kidogo ambacho kinajumuisha visiwa ambavyo vipo katika halmashauri ya wilaya ya Mafia. Kama inavyofahamika, halmashauri ya wilaya ya Mafia imezungukwa na visiwa vidogo vidogo takriban visiwa 7 na kimojawapo kikiwepo Jibondo. Tumekuja kufanya nini? Tumekuja katika maadhimisho ya kumsifu na kumswalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na hapa mbele yenu niko na miongoni mwa wazazi ambao wanasomesha katika madrasa hii, Madrasa Qur'ani Jibondo. Tunaenda kujua mawili matatu yanahusiana na madrasa hii, lakini pia atasema lolote kutokana na shughuli ambayo tuko nayo mbele yetu. Mama, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Mama, kwanza ningependa ujitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mchuki Hamisi Amadi, ni mwanakamati ya kamati ya Maulidi ya hapa kisiwani Jibondo.
Sawa sawa mama, kihistoria kama ambavyo wewe unakumbuka au una experience kwa sababu ni mzazi wa madrasa hii, labda madrasa ilianza mwaka gani, historia yake na nini, tungependa kujua hata kwa uchache.
Madrasa hii ilianza 1995. Kwanza ilianza na watoto kama 10 hivi, alafu ikaja ikawa na watoto sasa hivi na watoto 300.
Labda ushirikiano ukoje kati ya wazazi na walimu? Maana changamoto madrasa nyingi huwa zinashindwa kusimama sawa sawa na kufikia mbali kimalengo ama kimasomo baada ya kukosekana kwa ushirikiano kati ya wazazi na walimu. Katika madrasa hii changamoto ya ushirikiano ikoje?
Ushirikiano wetu na walimu sisi ni mzuri sana, kwa sababu kwanza yule mwalimu wetu mvumilivu. Ada yake ile tunaipitisha karibu miezi mitatu minne, lakini hasemi kitu, anatuvumilia. Kwa hiyo kwa ile tunashukuru. Tunakaa alafu tunamlipa, lakini si lengo lake ikifika mwezi afanyeje? Apate mpango wake. Ndio hivyo. Hatuna shida naye mwalimu. Wala sisi hatuko mbalimbali, tuko pamoja. Ndio maana tukamudu kuifanya shughuli kama hii kwa sababu tuko pamoja.
Sasa labda madrasa hii tokea ianze kufanya hafla kubwa kama hii, hii ni hafla ya ngapi katika madrasa hii, Madrasatul Qur'ani Jibondo?
Hafla hii karibu maanake 95 mpaka leo inaweza kufika hata miaka 30.
Na huwa kawaida kila mwaka mnapitisha?
Kila mwaka. Yaani kila mwezi wa 12 tunapitisha.
Labda kwa mtazamo kipindi cha nyuma ambapo mlikuwa mnafanya hizi hafla za kumsifu Mtume Muhammad na kwa mwaka huu wa 2025, labda kuna mabadiliko yote yanapatikana katika maandalizi?
Mabadiliko yapo kwa sababu kwanza tunapata waandishi wa habari, alafu watu wengi, na alafu mapambo sasa hivi mengi, kwa sababu kipindi kile hakuna, tunapamba kwa mikeka Na majamvi basi. Lakini sasa hivi mtu unapamba na maua na majina ya Qur'ani, kwa hiyo maendeleo.
Mashallah, shughuli imependeza. Waislamu wanatamayuli kushoto na kulia katika kumsifu Mtume Muhammad. Tutegemee katika viwanja hivi leo tutakuwa na kiongozi gani wa dini yetu ya Uislamu ama kiongozi gani katika serikali yetu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Hapa hatuna kiongozi wa serikali, ila yupo shehe. Kuna shehe wawili wamekuja, mmoja anaitwa Kipozeo, yule mwingine simfahamu jina lake, nimesahau kidogo.
Allahu barik, maana Sheikh Kipozeo ni miongoni mwa mashehe ambao wana historia kubwa katika Tanzania yetu hii. Nafikiri leo viwanja hivi vitakuwa vya moto sana. Neno moja kwa Waislamu na wasio kwa Waislamu, kipi unawaambia?
Tushikamane Waislamu, tumsifu mtume wetu, tukuze dini yetu kama wanavyokuza wenzetu, tusidharau dini yetu. Manake tukiwafundisha watoto dini hawa ndio watakuwa viongozi wa mbele baadaye, watakuwa wanakuja kwenye nani makuzi mazuri. Lakini tukiwaacha tu kulewalewa inakuwa sio vizuri, wenzetu watatucheka wale.